Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Mr. Right, the way alivyo, sijavutiwa naye. Mwonekano wake bonge.
Hata kama jamani ndio muite mwenzio bonge.
Unajua mkikataa kataeni vitu ambavyo havibadilishiki. Sasa bonge, si kuna gym, si anaenda kufanya mazoezi jamani?
Hapana, mimi sijavutiwa naye kusema ukweli.
Kabla hujaenda kwenye profile ya pili, nataka tujue bro, unaingiza shilingi ngapi kwa mwezi?
Kwa mwezi naingiza milioni 1.
Milioni 1.
Ndio.
Hiyo ni maximum au minimum?
Hiyo minimum.
Hiyo ni minimum.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza kazidi hapo. Sawa, fresh.
Kwa tuseme maximum inaweza ikawa kama shilingi ngapi?
Tunakwenda
Biashara yake alisema ni nini?
anasafirisha mizigo.
Maximum inaweza kafika labda kama 1,700,000 per month.
Okay. Okay.
Okay.
Kwa miaka yake.
Unajiona wapi kwa miaka 5 ijayo?
Kwa miaka 5 ijayo sitakuwa mimi hapa sababu nina mipango yangu mingi sana.
Sasa utakuwa nani? Yaani Mr. Right nawe naye. Sasa atakuwa nani?
Yaani sitakuwa kama nilivyo sasa hivi hapa.
Oh yeah?
Yeah, man, naweza kaa labda nimeshabadilika baadaye, maana miaka 5 ni mingi.
Unaweza ukawa kama nani Garabi?
Maybe
Oh yeah.
Sasa hautaki kuwa kama ulivyo sasa hivi. Ndio unataka nijue sasa unajiona wapi? Unafanya nini?
najiona baada ya miaka 5 najiona tayari sasa hivi nakuwa nishajenga, nakuwa nitakuwa na kwangu tayari.
Utakuwa mke
Mke lazima niwe naye, hiyo must mzee, lazima.
na utampata papa?
Akitokea hapa hapa sawa, pia nikikosa sio riziki.
Sio riski.
Kwa miaka 23 ukiongeza 5 manake itakuwa na miaka 28 by then.
Fresh. Atakuwa na miaka 28. Bado atakuwa ni kijana fulani hivi.
Okay.
Si ndio?
Yeah.
Na pengine atakuwa mrefu na mwembamba pia.
Amina.
Inawezekana. Fresh. Profile yake ya pili ndicho ambacho tunakwenda kukiangalia hivi sasa. Alikuwa na mahusiano kabla? Sijui. Tutakwenda kujua. Imekuwaje ya mahusiano? Hii ni profile yake ya pili. Karibu Brian.
Yule msichana mimi alikuwa anipendi. Na niligundua kwa sababu anipendi kwa sababu mimi nilikuwa namkea sana yeye kuliko yeye alivyokuwa ananikea sana mimi. Waweza kuta hata simu hivi nampigia simu. Mimi kuna siku nishaye kumpigia simu namuona anaona simu yangu ame-reject kaiweka pembeni, hana kazi, hana nini, amekaa tu na mashoga zake anapiga story. Sasa vitu kama hivyo katika mahusiano havihitajiki. Sababu iliyopelekea mimi na yeye kuachana, kwenye simu yake nimekuta SMS nyingi sana za mapenzi, yuko na wanaume wengine, amepiga sana picha na wanaume wengine kuliko mimi. Mimi nikaamua ni move on hapo kwenye mapenzi. So niko hapa leo katika Mr. Right, nimekuja kutafuta mdada ambaye nahisi nitaendana naye mimi. Tulikuwa katika mahusiano miaka 2.
Miaka miwili.
Yeah.
And okay. So kuanzia kuachana mpaka sasa hivi ni muda gani umepita?
Mpaka sasa hivi mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Kwa hiyo umeanza mahusiano ukiwa na miaka 19, 20 hivi.
Ndio.
Oh, okay.
Aya, fresh. Profile ya pili tumeiona, tumesikia mambo ya caring in that, si ndio eh? Fresh. So moja kwa moja warembo wanasemaje?
3.
Jamani, tunda pamoja.
Come on. 3, 2, 1.
2, 1.
Agnes. Agnes.
Ne?
Kwani Brian amekosea nini? Mbona hata uhangaiki? Inapokuja swala la tani umeangalia huko.
Yaani kwanza mimi nimeona kaingia kama mgambo.
Ameingia kama mgambo.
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 Cha pili hajanivutia alivyovaa.
Okay.
Cha tatu sio vitu vingi.
Sawa. Sawa.
Sio Mr. Right na wewe lakini
Brian, naomba tujue vitu vyako wewe ni vitu vipi? Mwanamke aweje ili akuvutie?
Awe mcheshi, alafu awe na nyama fulani, si unajua yani kidem fulani. Awe na supu fulani hivi, si unajua hata
Nyashi.
Mr. Right.
ukimuhagi kidogo.
Unaotana alia wewe.
Eti.
Kwa kama Maria vipi hapa?
Vitu kama hivyo upendi?
Napenda ila si sana.
Mr. Right msimamo ana. Mr.
Unataka nini?
Right.
Sorry.
Eh?
Sio kama msimamo sina nao.
Eh.
Nao ila hata wewe kipo au unajionaje? Kipo, unajua ukisimama hivi yani kuna yani si unajua something fulani, yani kuna vitu vimepinda fulani.
Mimi nafikiri tuwe tukamfahamu Golden Girl. Yeye yeah, ana vigezo hivyo ambavyo Mr. Right anavizungumza hivi sasa, and the Golden Girl is.
Ah, the Golden Girl ni msichana ambaye ulienda kumhoji wa kwanza kabisa.
Wa kwanza kabisa alivyoingia Mr.
Ambaye ulimhoji.
Right.
Ni Nasra.
Nasra.
Yeah.
Ah.
Mr. Right wewe.
Nasra njoo. Nasra njoo.
Alafu ni wanaendana bwana.
Umemwona Mr. Right?
Na anachokitaka Mr.
Jamani, Nasra wewe ndo umechaguliwa, huwezi amini.
Right hivyo hivyo.
Nyama fulani hivi. Supu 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 supu.
Tulia hapo. Una vitu fulani hivi ambavyo anavipenda Mr. Right.
Ah! Hey.
Mr. Right sogea hapo sasa. Sasa bro, hapo usitetemeke. Kaza.
Mimi sitetemeki bwana. Ah, tetemeki.
Kaza. Utetemeki.
Tetemeki.
Haya bro, unao dakika moja, mshawishi Nasra. Mwambie kwa nini ni yeye na sio wengine.
Eh?
Mshawishi Nasra uondoke naye, kwa nini ni yeye na sio wengine wote?
Ah, kwa nini nimemwona yeye hapa?
Mwambie yeye sasa.
Nimwambie yeye.
Kama una mchombeze akukubali.
Oh, nimchombeze.
Ndugu yangu mbona unani
Mtongoze.
Nimtongoze. Nimuapproach.
Approach.
Acha basi. Ah, poa. Nasra. Nasra. Toka nimeingia hapa kwenye Hello Mr. Right, nimeona wasichana wengi sana, wamepita wasichana wengi sana, lakini moyo wangu umetokea kukuchagua wewe. Kwa hiyo najua tutaendana kwa kila kitu. So naomba usirefuse ombi langu. Alafu nataka nikwambie kwamba mapenzi, kupenda sio dhambi. Laiti kama kupenda ingekuwa ni dhambi, mimi ningekuwa tayari kuipata kutoka kwako Nasra. Yeah man, kwa sababu wewe ni mwanamke umefanikiwa kuiteka sehemu kubwa moyo wangu. Kwa hiyo ni dhambi yoyote mimi niko tayari kuipata kwa ajili yako.
Mtoto wa Tanga huyo.
Ah, chukua mic.
Mpigeni makofi Mr. Right Brian.
Aya, chukua mic.
Nimependa Brian wakati anamtongoza Nasra, mic ilikuwa tetemeke jamani, si ndio eh? Kwa hiyo amekaza fresh. Hongera sana Brian.
Asante sana.
Sasa hongera hiyo itapendeza zaidi Nasra pia akikubali.
Itapendeza sana hata mwenyewe naona.
Mpatie mic.
Hawezi shika, namshikia.
Ah!
Namshikia.
Umetisha mwanangu, fresh.
Namshikia.
Mshikie mic mtoto mzuri.
Ah, usishike na kushikia bwana. Wala kushika shika bwana.
Wewe mwenyewe unatetemeka.
Isiwe kesi.
Bwana, mi sijampenda. Mi hapana. Alafu dini yako pia, licha dini yako, yani hapana kwa kweli. Sijampenda.
Kitu gani sofaa usinipe? Kwa kuwa unaitwa Nasra, wewe ni Muislamu, sio? Mimi mwenyewe naitwa Brian lakini ni Muislamu. Jina langu la Kiislamu ni Ibrahim. So dini sijaona ni kikwazo cha sisi kutokuwa pamoja. Masuala ya unene baba, nitaenda jimu kwa ajili yako. Kama unapenda six pack nitavitafuta.
Hapana. Sijampenda jamani.
Hello, hello,
Mr. Right Season 5. Season 5.
right. Hello, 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 Mr. Right. You be number one in my